Who, what, about what, what is, yani about what?
Nyinyi mmevunja kanuni.
Mlikimbia.
Kitaalam tunauliza about what?
Mlikimbia.
Who, pointi tatu, who about what? Lazima alikuwepo. Refari alikuwepo. Wewe alikuwepo lazima. Refari alikuwepo. Kamesa alikuwepo. Aya, si nani wa mchezo alikuwepo. Za nini pointi tatu? Yeni zitoke wapi? Upewe na nani? Kipi kwa mpango upi? Tunawaambia waende shule mashabiki wa Yanga, sisi tunamaanisha hawakutakiwa leo mashabiki wa Yanga kwenda kukaa uwanja wa Mkapa kuandikisha eti hatuchezi mechi.
Hujaenda. Kwa nini? Wewe kwa nini hujaenda? Wewe bosi wake.
Ni waasi mashabiki wa Yanga. Sasa hivi tunaweza kufanya operation moja moja. Kwanza hawana ndui. Godi Yanga tunafanya operation, Godi Yanga Mkongo, Kizinga Mkongo, Mwalimu Yanga kwao kwa Zaire. Wote warudi kwao, Baraka wote wa Kongo warudi kwao, sio Tanzania.
Baraka.
Mtanzania atakagi vita, tunaishi kwa busara. Kweli kweli Simba imekosea, kweli Yanga imekosea, kweli bodi ya ligi imekosea. Which is the solution? Solution ni nini?
Binafsi Young Africans anasema hajakosea.
Tulia wewe, hamna binafsi. Solution, kwa nini hajakosea Yanga? Kwa nini hajazuia Simba asifanye mazoezi? Watu wanasema Yanga anakosa. Hajazuia Simba asifanye mazoezi. Jibu sio kanuni, nakuuliza swali.
Kanuni singetumika kuadhibu.
Nimekwambia Yanga anakosa, Simba wanakosa, bodi ya ligi na nini inakosa, unanielewa vizuri? Na ndio maana serikali imeita vyombo vyote vingapi? Vitatu, kwa sababu wana nini? Wote wana makosa. Hivi umeelewa serikali vizuri? Na ndio maana wameitwa bodi ya ligi, imeitwa TFF, wameitwa Yanga, wameitwa Simba. Uongo kweli? Tafsiri yake kutafuta nini? Solution dabi fanya nini? Ichweze kutokana na mpira wetu, si ndio?
Sasa mtasikia wazee wa Young Africans kutoka mikoa mbalimbali wametoa matamko yao, lakini siku ya jana nyinyi wazee wenu wa Simba Sports Club nao wametoa matamko.
Sasa wale wa Yanga si ndio wakimbizi? Wazee wa Tanzania ni wale pale wazoea amani. Kwani kuna raundi moja mwaka 2021 dabi kugairishwa. Tena Simba ndio ilikuwa ina haki itakuwepo pointi tatu kwa sababu marefari na malizimeno walikuwepo. Uongo kweli? Simba alikuwa pointi tatu. Dabi ilichezwa hajachezwa. Uliona shabiki wa Simba anakuambia tucheze? Uliona wewe niambie, ushawahi kuona shabiki wa Simba anakuambia tucheze? Narudia. Yanga ina makosa, Simba ina makosa, bodi ya ligi ina makosa, TFF ina makosa. What is the solution? Ndio maana serikali leo imewaita vyombo vyote kutafuta solution, dabi ichezwe. Nyinyi mashabiki wa Yanga mnaenda kukaa nje ya uwanja mnaandikiza eti hatucheze hatucheze. Kwa hiyo lengo lao wao kuleta vurugu kwenye nchi. Ndio maana nakwambia Yanga sio wa Tanzania, ni wakimbizi. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, hawajazoea amani, wamezoea vita. Godi Yanga aende kwao Rwanda huko. Umeelewa? Mwalimu Yanga aende Kongo, Somalia, Sikizinga aende Somalia. Hatutaki watu wachafuzi wa amani katika nchi yetu sisi hapa.
Labda makosa Simba
Wao wanaibishaje serikali? Unambishia waziri wa michezo. Wao unambisha. Unajua kwa nini mpaka serikali imeingilia? Kwa sababu no solution, no solution. Kwa hiyo kama serikali inajihusisha na mpira, ina haki ya kuingilia na kutafuta nini solution. Wanaenda na mabango yao na matisheti yao, tucheze. Kamata wote ndani. Wote kamata. Na operation tunaanzisha kesho kukamata wote, abaki mtu. Kama shabiki wa Yanga jua kesho unakula pingu.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.